بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440، katika darsa ya kitabu Sarih as-Sunnah للإمام الطبري رحمه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita alqawlu fil Quran wa annahu kalamullah, tukasoma sharh mpaka tukafikia au tukasimamia sharh ya maneno musannif rahimahullah, faman qala ghayra dhalika au idda'a anna qur'anan fil ardi أو في السماء سوى Quran الذي نتلوه بألسنتنا ونكتبه في مصاحفنا أو اعتقد غير ذلك بقلبه أو أضمره في نفسه أو قاله بلسانه دائنا به. Na hapa ndio tulipofikia insha Allah taala tutapanza leo. قوله أو قاله بلسانه دائنا به. قال الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله: دائن به يعني يدين ويعتقد به ربه، achukulia kuwa ni dini na ndivyo anavyoitakidi juu ya hilo kwa Mola wake. Kwa hivyo anaitakidi kuwa kuna Qur'ani au anayoitakidi kinyume cha itikadi ya ahli sunna kuwa Qur'an ni maneno ya Allah na ni sifa yake, haikuumbwa. Anaitakidi kinyume cha hivyo, fahuwa billahi kafirun halalu dami bari'un min Allah wallahu minhu bari. Hukumu yake ni kuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni halali damu yake, yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amejitenga na mtu kama huyu. Qala hafidhahu Allah المؤلف رحمه الله تعالى يرى أن من قال إن Quran مخلوق فهو كافر. Mwandishi rahimahullah al-Imam at-Tabari aenda kwa kauli ya kuwa mwenye kusema kuwa Qur'ani imeumbwa basi huyu amekufuru, kafir. وهذا هو قول الأئمة من أهل السنة والجماعة. Na hii ndiyo kauli ya maimamu wote wa ahli sunnati wal jamaa. والأشاعرة قال والذين يقولون Quran مخلوق هم المعتزلة. Wale wanaosema kuwa Qur'ani imeumbwa ni pote linalojulikana kama Mu'tazila. Fahum yaqulun kalamu Allahi makhluqun lafdhuhu wa ma'nahu. Mu'tazila wao wasema kuwa hii Qur'an ni maneno ya Allah lakini yameumbwa kwa maana yake na lafdhi yake yameumbwa. والأشاعرة يقولون كلام الله هو المعنى دون اللفظ. أشاعرة Wao wasema kuwa maneno ya Allah ni yale maana yaliyoko katika Quran, ama ile lafdhi si maneno ya Allah. Falalfadhu walhurufu makhluqa. Ashaira wasema lafdhi ya Quran na herufi zake zimeumbwa, walmaani hiya kalamu Allah, ama yale maana ndiyo maneno ya Allah. Hii ni kauli ya nani? Ashaira. فعند الأشاعرة أن الكلام اسم للمعنى فقط. Kwa hivyo Ashaira wakisema kuwa Quran ni maneno ya Allah, wakusudia nini? Maana yake yatoka kwa Allah, lakini yale maneno yameumbwa. Ndio kauli yao hiyo. Amma al-lafdhu wal-huruf falaysat min kalami Allah. Ama lafdhi ya Quran na herufi kwa pote potofu la Ashaira wasema sio maneno ya Allah, na kuwa Allah hazungumzi. Allah hazungumzi kwa sababu tukisema azungumza tutakuwa tumfananisha na nani? Na viumbe, kwa sababu viumbe ndio vinavyozungumza, ndio wanavyosema. Kwa hivyo tukisema azungumza, itabidi tuthibitishe kuwa ana ulimi, ana meno, ana mdomo, kwa sababu haiwezekani mtu kutamka herufi mpaka awe na sifa hizi. Kwa hivyo mwanzo wakamfananisha Allah na viumbe. Walipofananisha wakaona haiwezekani, wacha tupinge sasa. Ndio wakakanusha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hebu tujiulize swali, walillahi almathalu al'a, katika wanadamu anayezungumza na asiyezungumza, nani aliye ukamilifu zaidi? Bila shaka anayezungumza. Asiyezungumzwa huitwa ni kilema, ana ulema unaoitwa ububu, sio? Kwa mtu akiwa bubu ni mkamilifu zaidi kuliko yule anayezungumza? La, hawako sawa. Anayezungumza ana ukamilifu zaidi kuliko yule asiyezungumza, sio? Tayib. Sasa vipi sifa hii ambayo ikiwa kwa binadamu ni ya dosari, wewe inasibisha na Allah subhanahu wa ta'ala? Walillahi almathalu al'a. Lakini ikiwa sifa hii kwa binadamu ni dosari, vipi sifa hiyo hiyo utamnasibishia nayo Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hazungumzi? Alafu nani aliyesema kuwa sifa ya kuzungumza ikikuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala italazimu awe na mdomo na meno na ulimi? Nani alisema? Ikiwa kule kuzungumza kwathibitishwa kwa viumbe ambavyo havina ulimi wala mdomo wala meno, na hii faida nishawahi kuwatajia. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuhusu matukio mazito ya siku ya Kiyama, mwanadamu atakapokuwa atajiwa makosa yake atakanusha. Allah asema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Sasa tuonyesheni meno na ulimi na mdomo ulioko katika mikono ili mikono izungumze. Lakini siku ya Kiyama Allah athibitisha kwa mikono itazungumza. Taibi, iko wapi mdomo wa mkono, meno, ulimi iko wapi? Bali Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa azungumzia umbile la mbingu na ardhi, faqala laha walil ardi tiya taw'an au karaha qalata ay as-samaa wal ardh, zikasema ataina ta'i'in. Sasa tusaidieni Ashaira na Mu'tazila, je, meno na mdomo na ulimi wa ardhi viko wapi? Na imezungumza kadhalika na mbingu. Kwa hivyo katika Quran Allah athibitisha viumbe vinavyozungumza ambavyo havina sifa ambayo anaona mwanadamu na vyazungumza. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika kukitia dosari kile kigombe walichokiabudu Banu Israili asema alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila ittakhadhuhu wa kanu dhalimin. Akatia dosari kile kiungu kuwa hakifanyi nini? Hakizungumzi na wao wakiabudu. Kwa hivyo wakiona kuwa hiki hakizungumzi, vipi mtakiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala?
Kwa hivyo hawa wakakanusha hii sifa kwa madai ya kuwa wakimbia kufananisha, lakini wakamfananisha Allah kwa viumbe twevu kabisa, waliyadhu billah, aljamadat, viumbe ambavyo havizungumzi kama vile mawe, majabali na viumbe vingine. Wakaingia katika shari kubwa kuliko ile ambao walikuwa wameikimbia. Nafikiri liko wazi. Kwa hivyo itikadi hizi potofu, Mu'tazila wakaanza, kina Jahmiya, wakaja Ash'ira, wao wakataka kuwapinga Mu'tazila, lakini wote warejea katika jambo moja kuwa Qur'ani kwa wao sio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote warejea hapo, bali wana maneno mabaya zaidi kama tutakavyoona hapa mbele. ولهذا يكون مذهب الأشاعرة نصف مذهب المعتزلة. مذهب أشاعرة نص يا مذهب يا معتزلة. فالمعتزلة يقولون الكلام مكون من لفظ ومعنى مثل ما يقول أهل السنة. معتزلة mwanzo wasema maneno yamekusanyika vitu viwili, lafdhi na maana, bimaana kila neno linalozungumzwa lina maana yake ndani. Na hii kwa kauli hii mpaka hapa ndiyo kauli ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, hawakhtalifiana Ahlus Sunna katika hili. Lakin yaqulu al-Mu'tazila makhluq, lakini Mu'tazila waongeza wasema lafdhi na maana hiyo imeumbwa. Wal Ash'ira yaqulun, na Ash'ira wao wasema al-kalamu huwa al-ma'na laysa bimakhluq wal-lafdhu makhluq. Ash'ira wasema maneno ni yale maana yake, bimaana kwa mfano wasema qul huwallahu ahad, bila shaka maana ya qul huwallahu ahad sema Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja peke yake, hana mshirika naye. Sasa wasema hii maana yake hii yatoka kwa nani? Kwa Allah. Ash'ira wasema hivyo. Lakini hii neno qul huwallahu ahad hasi maneno ya Allah, hasi maneno ya Allah. Kwa hivyo ndio ukaona Ash'ira waruhusu kuweka msahafu chini na kukanyaga. Kwa nini wasema? Kwa sababu ni kiumbe, si maneno ya Allah. Waweza kuweka zile kanyaraka chini ukazikanyaga, hakuna wasiwasi, kwa sababu ni kiumbe kwa wao. Umeona vile kauli za watu wa bid'a zawapeleka mahali pabaya. Kwa wao wakasema si Qur'ani yote kuwa ni maneno ya Allah, yani bimaana, yani maana ni ya Allah, lakini yale maneno yaliyoandikwa pale si ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا يقول الأشاعرة إن الله لا يتكلم بحرف وصوت يسمع. أشاعرة وسيما الله hazungumzi kwa herufi na sauti inayosikika. فالكلام معنى قائم في نفسه مثل العلم فلا يسمع. Kwa mfano mtu ukaambiwa fulani ana elimu, ile elimu wasikika, si ni kitu kiko ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo wao wasema kama vile sifa ya elimu kwa Allah ni kitu kilichoko katika dhati yake, basi ndiyo sifa ya kalamu kwa Allah hazungumzi, lakini ni sifa ambayo ipo ndani ya dhati yake kama vile ilmu. Umefahamu? Hii ndiyo kauli ya nani? Ash'ira. Kaifa sami'ahu Jibril? Wakiulizwa Jibril alisikiaje yale maneno mpaka akaja akayaleta kwa Mtume sallam? Qalu ma sami'ahu Jibril min Allah wala kallamahu. Jibril hajasikia maneno yake kwa Allah wala hajazungumza na Allah. Kaifa dhalika? Jambo hilo lendaje? Imekuwaje? Qalu au fakanu thalath tawaif. Katika kujibu hili jawabu wakawa makundi mangapi? Matatu. Ataifatu alula qalu Allah اضطر جبريل اضطرارا ففهم المعنى القائم في نفسه فعبر به. هذا Quran عبر به جبريل عليه السلام. Wasema kuwa Allah alimlazimisha Jibril kufahamu yale maneno Yaliyoko katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, Jibril ndo akayatungia maneno akayazungumza. Bimaana alielewa tu maana, kisha yeye ndiye akatunga ile Quran akaizungumza. Kwa hivyo yale maneno katika Quran yatakuwa maneno ya nani? Ya Jibril kwa kauli yao, si maneno ya Allah, lakini maana yake ni ya Allah. Mfahamu nafikiri. Hii ndiyo kauli ya Ash'ari. Kauli yao wasema hivi. At-taifatu athaniya, kundi la pili wakasema qalu alladhi abbara bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, bali la, aliyeyazungumza na kuyatunga maneno ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yatoka kwa Allah, lakini akayatunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama katika suratul Mudaththir, Allah subhanahu wa ta'ala alipomzungumza yule mpinzani kafiri aliyekufuru hii Quran, akasema ni qaulul bashar, sema in huwa illa qaulul bashar, kuwa ni maneno ya mwanadamu haya. Allah akajibu kwa maneno makali ya ghadhabu, akasema sauslihi saqar, nitamtia ndani ya moto wa saqar, kwa sababu anasibisha maneno haya kwa kiumbe. Ikiwa kweli haya maneno ni kiumbe aliyezungumza, kwa maana basi wangeliweza wengi kuleta mfano wake, lakini kwa sababu ni maneno ya Allah hakuna kiumbe ambaye aweza kuleta mfano wake. At-taifatu thalitha, kundi la tatu katika wapotofu hawa, qalu Jibril akhadha min al-lawh al-mahfudh, Jibril amekunda kuyachukua maneno katika al-lawh al-mahfudh, wallahu lam yatakallam bikalima laysa thamma lafdhun wala harfun wala sautun, Allah hajazungumza hata neno moja, hakuna herufi wala lafdhi wala sauti. Masha Allah, hizi ndio kauli za ahlul bid'ah, lakini kuna adilla nyingi sasa watashindwa kujibu. Na ndio pale yule mmoja wao akamwambia mmoja katika imma wa ahlul hadith mbele ya khalifa kuwa utajibu nini wewe mbele ya Allah atakapokuuliza siku ya kiyama kuwa wewe kwa nini umethibitisha kuwa mimi nazungumza, kwa hoja gani? Yule shekhe akamwambia, nikiulizwa hivyo nitamwambia Allah, na sasa hivi kwa ni wafanya nini? Siwazungumza na kusikia, na ndio maana nataka nikujibu. Sinamsikia azungumza siku hiyo. Sasa wewe waniambia nitajibu nini nikiulizwa? Maana yake umethibitisha nini? Umethibitisha kuwa Allah azungumza. Kwa hivyo Allah akiniuliza mimi mbele ya watu siku ya kiyama kuwa una hoja gani wewe ya kuthibitisha kuwa mimi nazungumza, nitamwambia ya Rabbi, ha ana dhal ana asma'uk tatakallam, mimi sasa hivi nakusikia wewe wazungumza, waniuliza. Kwa hivyo kuna hoja gani kubwa zaidi kuliko leo mimi nakusikia moja kwa moja kuwa wazungumza ya Rabbi? Yani adilla ziko nyingi sana katika Qur'ani na Sunna, ziko wazi kabisa. Mtu kwenda kukimbilia kwenye mapipa ya taka, akaenda akachukua fikra zake kule, akaja akazitia kwenye dini. Sallallahu alaihi wasallam. Almasailu almabniya ala qawli al-asha'ira. Baada ya kusema kauli hii Asha'ira, kuna masala hapa yajengeka. Ya kwanza, lihadha yaqulun almushafu laysa kalamu Allah. Asha'ira wasema huu msahafu si maneno ya Allah, inma huwa ibaratun an kalami Allah fihi alhuruf walalfaz, وهذا يتأدى به إلى يعني كلام الله. Wao wasema kuwa hii Qur'ani ni ibara zinazoeleza maneno ya Allah, bimaana yale maana mnayoyafahamu katika maneno haya ndio anayoyakusudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haya si maneno yake, yawaelekeza tu nyinyi kwa maneno ya Allah. Fayusamma kalam Allahi majazan, kwa hivyo yaitwa ni maneno ya Allah kwa majaz, lakini si maneno ya Allah. Fahum yaquluna kalam Allah, ولكن عند المناقشة يقولون نحن نقول إنه كلام الله على سبيل المجاز فنسميه كلام الله لأنه تأدى به أو تؤدى به كلام الله، وإلا فليس هو بكلام الله حقيقة. Yani angalia mgongano, Sisi tunasema ni maneno ya Allah lakini kwa majazi. Kwa hiyo tunaita maneno ya Allah kwa sababu yatuelekeza katika kufahamu maneno anayokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa uhakika hii Qur'ani sio maneno ya Allah. Sio maneno ya Allah. Hii ndio kauli yao. Mas'ala ya pili, walihadha fa inna ba'dha ghulatihim la mani'a 'indahu an yata'a al-insanu al-mushhafa birijlihi li'annahu laysa kalam Allah. Kwa kujengea kauli yao hiyo wakafika baadhi ya ghulatul asha'ira mpaka kutokataza watu kukanyaga msahafu. Mtu aweza kukanyaga msahafu kwa mguu wake kwa sababu si maneno ya Allah. Hii ndio itikadi ya Asha'ira. Hadha madhhabu al-Asha'ira alladhina hum aqrabu at-tawaif li ahli as-sunnah. Hao ndio wako karibu na ahli sunna katika sasa fikiri hao walioko mbali wako vipi? Hawa kidogo wana afadhali wako hivi. Hao walioko mbali watakuwaje? والمؤلف رحمه الله تعالى كما قال أئمة العلم من قال Quran مخلوق فهو كافر. Hii قول أهل العلم wote وأهل السنة. والمعنى أنه يكفر على العموم. Na haya maana nimeeleza kuwa takfir inayofanywa ni umuman, yani kwa ujumla. Wa amma ash-shakhs al-muayyan fala yukaffar, ama mtu maalum hakufurishwi, haambiwi mtu fulani ni kafiri. Ali, Abdullah, Ahmad, Muhammad haambiwi wewe kafiri, la, hatta taquma alayhi alhujja, mpaka asimamishiwe hoja. Fulan ibn fulan qala alquran makhluq, la budda an tuqamu alayhi alhujja wa tukshafu ash-shubha. Atawekewa wazi ile shubha iondolewe, awekewe wazi hujja. Baada ya kusimamishiwa hujja akikanusha, sasa ndio ataitwa nani? Kafiri. ثم استدل المؤلف رحمه الله تعالى بما يلي. قال تعالى بل هو Quran مجيد، وقال وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Na hizi adilla tumezitaja huko nyuma na kuzieleza. فأخبر أنه مسموع بالأذان من النبي صلى الله عليه وسلم حتى يسمع كلام الله. Akathibitisha kuwa masikio yasikia maneno ya Allah, na hapa kutoka kwa Mtume sallam. Wa maktubun fi al-lawh al-mahfuz, na pia imeandikwa bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfuz, kuwa imeandikwa katika al-lawh al-mahfuz. Qawluhum فأخبر جل ثناؤه أنه في اللوح المحفوظ مكتوب وأنه من لسان محمد مسموع، وهو Quran واحد من محمد مسموع صلى الله عليه وسلم في اللوح المحفوظ مكتوب، وكذلك هو في الصدور محفوظ، وبألسن الشيوخ والشباب متلو. Na maneno musannif haya sitoyaeleza kwa sababu tushayazungumzia huko nyuma kwa kijumla, tumeeleza huko. Bayana almuallif rahimahullah wajha ad-dalala, hapa akaeleza wajh wa dalili ya yale aliyoyataja katika adilla min hadhihi alayat annahu fi al-lawh al-mahfuz maktub. Hizi aya alizozitaja hapa nyuma kuwa Quran imeandikwa katika al-lawh al-mahfuz, wa annahu min lisani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam masmu' na kuwa Quran ilikuwa ikisikilika kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. فأراد المؤلف بيان أن Quran محفوظ. Taka kubainisha mwandishi rahimahullah kuwa hii Qur'ani imehifadhiwa, sawaun min Muhammadin masmu' iwe sawa kutoka kwa Mtume Muhammad sallam yasikika, fi lawh al-mahfudh maktubun, katika lawh al-mahfudh imeandikwa, fi suduri mahfudh, katika vifua pia imehifadhiwa, fi alsinati shuyukhi washababi matluun, katika ndimi za watu wazima na vijana yasomwa. Fatatluhu alsinatu shuyukhi washababi kama qala al-Qahtani fi nuniyatihi inna alladhi huwa fi al-masahif muthbatun bianamil al-ashyakh wash-shubbani. Nuniyat al-Qahtani, inshallah mtakuja kuhifadhi biidhnillah ta'ala. Kwa hivyo hii Quran kama ilivyotajwa kwa njia mbalimbali hizi, yasikilika, imeandikwa, yahifadhiwa, yasomwa, yote ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
قال أبو جعفر الطبري رحمه الله تعالى: فمن روى عنا أو حكى عنا أو تقول علينا، mwenye kupokea kutoka kwetu sisi au akanukuu na kutusingizia kauli nyingine, yani kwetu sisi, au akatuzulia kauli dhidi yetu, fadaa anna qulna ghaira dhalika, akadai tumesema kinyume na haya, faalayhi la'natullahi wa ghadabuhu wa la'natu al-la'inina wal malaikati wan nasi ajma'in, la qabila Allahu lahu sarfan wala adla, وهتك ستره وفضحه على رؤوس الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. لا إله إلا Allah. Tu habaki zikimpata hizi laana au ashakwenda. At-Tabari rahimahullah daa ala man rawa anhu au haka anhu au taqawwala alayhi, amemwapiza hapa yule atakayepokea kutoka kwake au akaeleza kuhusu yeye itikadi yake au akamsingizia kauli isiyokuwa hii aliyoitaja, fa'alayhi la'natullahi wa ghadabuhu wa la'natu al-la'inina wal malaikati wan nasi ajma'in, la qabila Allahu lahu sarfan wala 'adla. As-sarf qabla at-tauba, wa qila an-nafila, na hii ndio yajulikana zaidi, yani mambo ya sunna anayoyafanya sikubaliwe. Wal 'adl al-fidya, wa qila al-fariidha, na hiyo ndio maarufu, yani sikubaliwe kwake yeye nafila wala faridha. Akiswali sunna isikubaliwe, akiswali faradhi isikubaliwe, akifunga sunna isikubaliwe, akifunga faradhi isikubaliwe, isikubaliwe hata ibada yake moja. Kisha akasema Sheikh Ar-Rajihi hafidhahullah, لو أن المؤلف رحمه الله دعا له بالهداية لكان أولى لعل الله أن يهديه للصواب. لو كما mwandishi rahimahullah angemwombea hidayah mtu aliye na mambo kama ingelikuwa ni aula kuliko kumlaani, huenda Allah akamuongoza, haswa katika mukaddima akiwa amezungumzia kuhusu subra na wanaovioni kusubiria udhia wanaoipata kwa watu, basi hapo ulikuwa ni mfano mzuri awe atafanya subra katika hili, na angewaombea hidayah, huenda Allah akawaongoza, sababu walikuwepo waliomsingizia al-Imam at-Tabari kinyume na hii itikadi, na ndiyo chanzo cha yeye kuandika hii risala, kuwarudi wale waliomsingizia kinyume na vile anavyoitakidi. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha al-qadr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.